Kabisa zamani kwa tunajua kwamba HANSTONE alikuwa asainiwe WCB, tumuite HANSTONE wa wapi?
Stone,
HANSTONE kama HANSTONE.
Stone, Stone Boy.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anyway, leo kwa mara ya kwanza najua wewe ni mmoja kati ya wasanii ambaye pia unapambana kufika kwenye level ambayo pia baadhi ya wasanii tayari wameshakuwa wakubwa na kwenye peak, wamekuwa nominees kwenye tuzo za Tanzania Music Awards. Na tuambie kuhusiana na uwepo wako leo kwa mara yako ya kwanza.
Yes, cha kwanza licha ya kuwa msanii pia mimi ni shabiki wa wasanii wenzangu. Nipo hapa kama msanii pia na pia kama shabiki. So nimekuja kuangalia nini kinaendelea. Yeah, that's it.
Okay.
Yeah.
Sawa, mategemeo ya wengi waliona labda watamuona HANSTONE kwenye shughuli tofauti tofauti, lakini imekuwa kuna ukimya mkubwa sana hasa kwenye muziki wako. Umekuwa ukiachia tu project kama bila kusema chochote, lakini wengi wanataka kufahamu mashabiki zako, HANSTONE yuko wapi? HANSTONE anafanya nini? Yeah.
Yes, niko hapa na pia nitakuwepo na nitaendelea kuwepo, but
Kwa nini hatupati official project?
vingi vizuri vinakuja. Official project next after Ramadan.
Okay.
So yes, soon, soon. Now tuipishe kidogo Ramadhani na vitu vingine tu, vitu vizuri vinakuja.
Sawa, ni muda mrefu haujaimba, so umejipanga kuja na album, EP au nini kwa mashabiki wako ambao wanakusubiri kwa muda mrefu?
Kuna album inafuata nahisi siwezi kusema lini.
Ndio. Okay.
Pia kuna single project international only, no Bongo Flava.
Okay.
Now nimesitisha muziki huu. Nitakuwa nafanya mara moja moja, lakini I focus on international music.
International.
Yes.
Okay, mimi nahisi tu tukagusia HANSTONE sio mtu wa yani kujihusisha sana kwenye labda event hivi sehemu kujitokeza tokeza, ni sio mtu wa hivyo. Kwa nini HANSTONE ipo hivyo? Nahisi.
Kwa sababu nahisi sio ni mtu wa kumjitokeza, ila si wakati rasmi, labda naweza nikatokea, lakini si kama navyoweza kuhitaji kutokea. Lakini itapokuwa wakati rasmi nitatokea sana, nitahudhuria sana shows, everything. Yes.
Kazi nzuri ndio kitu pekee kilichomtambulisha HANSTONE, lakini sio kama vijana wengi sasa hivi wanaingia katika industry wamekuwa kutafuta namna nyingine ili waweze kukuza jina lao.
Sure.
Wewe unahisi njia hii labda kwa upande wako unaichukuliaje ama unaionaje?
Mimi siamini sana hicho. I believe in good music. Ndio maana hata nahisi hata napoweza kuwa kimya, mashabiki zangu bado wana hope sana na mimi, kwa sababu sidhani kama kuna kitu kinaniweka zaidi ya muziki. Yes, so tusubiri tu vitu vizuri vinakuja. Ningependa pia support ninavyoiona hapa na hata napofanya projects zifuatazo, tuendelee kusapotiana hivi.
Okay, sawa. Swali langu la kwanza ambalo nimekuuliza umesema kwamba sasa hivi tumuite HANSTONE kama HANSTONE. So HANSTONE wa fulani HANSTONE. So far unafanya na nani kazi sasa hivi?
Yes, on my next project utapata kutambua kila kitu. Kuna baadhi ya vitu nimejaribu kuelezea au an exclusive interview nitajaribu kuongea hapa. Leo nimekuja kwa ajili ya kuangalia tuzo na vitu kama hivyo.
Okay, wa maneno yaliendelea kwamba HANSTONE ulikuwa, yani tuseme tu HANSTONE ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa zaidi katika mziki wa Tanzania, lakini ilikuwa kimya sana baada ya kutetesi za kusema labda anaenda kusajiliwa WCB, mwisho wa siku kusema umejitoa, na mpaka sasa hivi tunaona kama vile umerudi chini kidogo. Unahisi inachangia ama ni kuna ukweli ndani yake?
Mimi siamini chochote, mimi naamini muziki mzuri tu. Kwa hiyo lakini siwezi kuongea, sijakuja kwa sababu hiyo, niseme uongo. Sijajiandaa kuongea chochote kuhusiana na mtu yoyote zaidi ya tuzo na vitu vingine vya muziki wangu.
Okay, tulitegemea kumwona HANSTONE naye akishiriki kwenye hizi tuzo. Imekuwaje haupo
Yeah, this year inshallah.
next year?
Next year, yes, baada ya kufanya project zangu mwaka huu, naamini next year tutakuwa vipengele vingi zaidi.
Unaichukuliaje mtu ukisikia anasema HANSTONE ana ego?
Sidhani kama kuna mtu anajua vizuri kama anavyojua mimi.
Okay.
Sidhani.
Na hizi story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba HANSTONE kimemtoa WCB kwa sababu ya ego, kiburi kingi, dharau ndio imemfanya atoke WCB. Ameona kama anacheleweshwa. Hii ikoje?
Si no comment.
Kuna msanii yote umempigia kura au uko kwenye vipengele au uko kwenye kipengele chochote?
Yeah.
Nani ambao umempigia kura labda tungefahamu?
Wasanii wote wanafanya vizuri, si kusema nani, ila mimi sikuwa sana kwenye hivyo mtandao kujua sana aina hiyo inakuwaje, lakini nipo hapa nitawapongeza, hata kama sikuwapigia kura nitawapa hongera yao inshallah.
Na hizi rumors zilizozungumzwa kwamba HANSTONE hana maelewano mazuri na his producer S2kizzy.
Okay, swali namba la mwisho. Next project nimefanya na producer S2kizzy. Wait.
Okay, so mko vizuri, hamna maelewano.
Yeah, it's my brother S2kizzy.
Okay. Sawa. Haya maneno yanatoka wapi sasa?
Leo usiku wa tuzo za leo na Kategori za tuzo unajisikiaje?
Yeah. Najisikia vizuri, najua tu, kwa kwanza najisikia faraja sana kama msanii kwa sisi kupata tuzo zetu za Tanzania.
Yes.
Tumekuwa tukisafiri tukienda kwenye tuzo mbalimbali. Lakini leo nimesimama kwenye red carpet nchini kwangu na nimekuja kwenye tuzo ambazo ni tuzo za kwetu. Ni faraja kubwa sana.
Na hizi tuzo zimekuwa ndo mara kwanza za serikali kuwa katika tuzo za serikali.
Yeah.
We kama Nandy una kipi cha kuongea kuhusiana na hizi tuzo?
Well, niwapongeze serikali kwanza, pongeze kamati nzima. Sio kitu kidogo kuandaa tuzo. Umenielewa, changamoto zipo nyingi, mapungufu yapo mengi, lakini tunashukuru kwanza kwa hatua hii kuifikia hapa.
Alafu pia kuna baadhi ya wasanii wamejitoa kwenye tuzo, kuna kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
Sina cha kuzungumza. Kwa wale ambao wameshiriki, tupongezane, yeah, na tushirikiane.
Na pia kwenye kategori yako una asilimia ngapi unahisi ya kuchukua tuzo?
Kila mtu ambaye yuko kwenye category ni mshindi, japokuwa atatajwa mshindi mmoja. Kuhusu asilimia siwezi kusema na asilimia ngapi, lakini mimi nimefurahi kuwepo hapa kuangalia tu kuona jinsi inavyoenda na nini na watu watakaofanya vitu vyao humu ndani. Yeah, yes.
Nandy, mapokezi ya Siwezi yamekuwa makubwa sana.
Yeah.
Chochote kwa mashabiki zako?
Nishukuru sana, nashukuru sana sana kwa mapokezi. Najua tunaimbia mtaa na mtaa unakubali. Najua watu wengi wanapitia vitu vingi sana. Si kama vioo vya jamii tupo kwa ajili ya kugusa hisia za watu tofauti tofauti. Na tumefanikiwa kugusa hisia, wa enjoy muziki mzuri.
Kiki zimekuwa nyingi sana sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava.
Nini?
Kiki zimekuwa nyingi sana kwenye game ya Bongo Flava.
Kiki, eh?
Unahisi inasaidia?
Kila mtu ana nini niseme inaitwa njia yake ya kufanya kitu chake. Mwingine anaweza akadefine ni kiki, mwingine anaweza akadefine ni kawaida, umeelewa? Lakini mimi naona tu ni part of promotion. Kama inamsaidia mtu afanye tu.
Katika maisha yako ya mahusiano, kile ambacho umekiimba katika kwenye Siwezi, umesha kupitia pengine
Yeah. Kupitia kilichopo kwenye series, hapana, sijapitia mahusiano, kuumizana, kuwa lonely, nimepitia kipindi hicho.
Yes.
Lakini kwa jinsi nilivyo act kwenye video siku ya, mnajua watu wengi wanapitia kujinyonga, wengine wanachoma wapenzi wao moto na nini, sijai kufikia kiwango hicho na sidhani kama ni kitu kizuri.
Yeah.
Yeah.
By the way, kwenye hilo swala kujinyonga, ni nini ambacho kalifanya ukafuta ile post ambayo ulipost?
Sikufuta, ilifutwa na Instagram.
Instagram ilifuta, yes.
Katika video ile sehemu ambayo unajinyonga kama vile imefutwa futwa hivi, ilikuwa ni wazo la nani pengine?
Yeah. Video nzima ni wazo yangu. Mawazo yangu.
Nandy, umeshiriki tuzo nyingi za ndani na nje ya Tanzania. Unadhani katika tuzo zetu za Tanzania kitu gani ambacho tunakikosa hasa?
Yeah. Ndo kwanza tumefika, umeelewa, ndo tunaingia. Ndo katika hata hizo za nje kuna vitu ambavyo pia wanavikosa. Huwezi kuwa mkamilifu kwenye kila kitu, lakini tushukuru tuna tuzo zetu.
Kama msanii wa kike unapokaa kimya kwa muda bila kuachia ngoma katika game, unahisi kuna mapungufu yanakuwepo, Nandy akiwa kimya hata kwa miezi miwili mitatu?
Kuwa kimya ina sababu. Sometimes unajipanga kwa ajili ya kufanya kitu bora zaidi. Maana sio kwa sababu eti utoe nyimbo kila saa ndo unakuwa bora, hapana. Sometimes kukaa kimya pia ni kitu kizuri.
Ni kweli pengine msanii fulani anaweza akafanya wasanii wengine kuwa na mawazo au kuwaumiza vichwa wasanii wengine kama ambacho amekizungumza Malkia Karine juzi kwa Zuchu
Amezungumza,
kwamba Zuchu anafanya wasilale
anamfanya nani?
Anafanya wasanii wengine wa kike wasilale.
wasanii. Ni kweli hiyo ipo? Pengine msanii mmoja anaweza kufanya wasanii wengine kuwa na mawazo wasilale kwamba huyu Nandy huyu mbona kama vile moto wake sio wa kawaida.
Sijui. Na sijui, sidhani, hapana. Naamini kila mtu anaridhika na pale ambapo alipo. Yeah.
Na pia baada ya Siwezi tutegemee ngoma nyingine?
Yeah, patient. Tumeingia kwenye mwezi wa Ramadhani, watu wamefunga, wanasali.
Yes.
Yeah, tumtukuze Mungu kidogo.
EP au album inakuja lini?
Tujiandae, vitu vizuri vinakuja.
Tuitegemea tuwaone wawili hapa leo kwenye red carpet na Billnass.
Sababu akishakuwa halali.
Na sio kila mahali tunaenda pamoja.
Mara nyingi red carpet wanakuwa wawili mzee.
Hii ni red carpet ya tuzo. Inahusu msanii Nandy. Yeah, yuko kwenye tuzo ndio maana nimefika hapa.
Shemela anakuja kumsupport Nandy yuko kwenye tuzo.
Ana support kwa njia tofauti tofauti.
Lakini hali gani ambayo unapitia, pengine wewe upo kwenye category alafu Nenga naye ni mwanamuziki hayupo kwenye category
Kila kitu kina muda. He's okay, I'm okay. Na yuko proud mke wake yuko kwenye category.
Tunaweza tukaona pete.
No, sijaivaa niko katika theme tofauti kidogo.
Kwa pete ina majira.
So ina majira. Ningeivaa ningeweza hata kuipoteza kwa sababu nimevaa gloves juu, so heshima.
Kwa nimehifadhi.
Maana ilipotea kwanza hivi.
Haya.
La mwisho ya
Okay, thank you.
Ya mwisho.
Nandy, wewe ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize.
Yeah.
Na sasa hivi Harmonize bwana yupo katika shida moja, anasumbuliwa na mapenzi. Ukiwa kama rafiki wa karibu wa Harmonize, najua nyinyi ni wake. Una chochote cha kumshauri pale katika mahusiano yake?
Mapenzi hayashauriwi.
Chochote. Kajala pia wewe ni rafiki yako.
Mapenzi hayashauriwi. Nawatakia kila la heri.
Sawa.
Sijui mapenzi hayashauriwi. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.